Na jirani pia.
Asante sana, asante sana. Rais wetu wa Jamhuri Dr. William Ruto, Deputy President, Prime Cabinet Secretary, Your Excellency Governors present, waheshimiwa wabunge, wakubwa wetu wa kanisa ambao wametuombea leo na waheshimiwa wananchi. Mheshimiwa Rais, hapa ni jirani. Mimi natoka tu hapa chini, ukiingia Kitale unaingia Bungoma. Siku ya Ijumaa nilikuwa hapa West Pokot, nimekuwa Alale na Mheshimiwa Lote na waheshimiwa wengine, hata huyu Kamuketa alitoka kule Pokot ya Mashariki. Leo tukiwa hapa tunashukuru viongozi wetu wa dini kwa kutuombea, kuombea rais wetu na nchi yetu. Hapa Pokot historia yake ni mrefu. It used to be one of the very few districts ilikuwa inaitwa closed district, yenye serikali ya wazungu ilikuwa inafunga, inaingia, inapiga watu, inavunja manyumba, inafanya kila mambo mabaya, wanaenda. Perhaps that's why the Pokots are hardened people. Na mimi kama jirani nataka kumshukuru kwa njia ya kipekee huyu mzee Kewasis, rafiki yangu sana. Yeye na Bishop Crowley na mimi na the late Bishop Korir, huyu Lonyangapuo Munyes na Moroto rafiki yangu, tulizima shida ilikuwa hapa Trans Nzoia na Pokot. Na mpaka wa leo ng'ombe ikiibiwa Trans Nzoia, Pokot wanashika wanarudisha. Ng'ombe ikiibiwa hapa Pokot, Trans Nzoia wanashika wanarudisha. Na tunataka tuishi hivyo. Pia Mheshimiwa Rais, West Pokot is one of the counties that requires affirmative action. Kwa muda mrefu wamekuwa nyuma sana. Ndugu zangu wadogo walisomea shule inaitwa Ortum. Na wakati ule kwenda Ortum ulikuwa unakuja kwanza unalala hapa kwa mzee anaitwa Sumba Muhammad. Alafu unatoka na lori asubuhi saa 12 unafika hapo Ortum 50 kilometers at 4 kutoka saa 12 asubuhi. There was terrible terrain, but now it's opened up. Na ndio nilikuwa namwambia huyu rafiki yangu professor, senator, wakati ya kura nilikwambia ndugu, usihangaike na hao watu, watakuzamisha. But now you have seen salvation, we'll move together. Na wewe tumefanya kazi, amebaki rafiki yangu Bogisio, yeye pia tutashika, tufunge kamba, tulete. Mimi sitaki kusema maneno mengi, wacha nisungumuze na mabishopu wetu, hasa rafiki yangu Kewasis. Nyinyi mumestaafu, Kewasis, Nzimbi, Wabukala na wengine. Na wakati mlistaafu, mimi sijaona mkichokora wale ambao walichukua nafasi zenu. Mmekaa kwa ustarehe, kwa heshima. Hata wakati umeomba hapa, hatukuona taharuki ya kwamba unamchokoza yule alichukua nafasi yako. Sasa mabishop, kabla hamjaenda State House kuomba na rais, tafuta rais mstaafu, mketi na yeye muombe, Na muambie how to live as a retired statesman, kwamba when you retire you stop thinking about nostalgia. You stop looking at what it was. Umefanya kazi yako, umemaliza, uende ukiendanga. Na hivyo ndivyo inatakikana. Na mumuombee na mkumbushie na mwambie Papa wa Roma alisema, kwa sababu yeye ni wakili mashuhuri. Sheria inasema ukiwa wewe ni rais na ukistaafu, unapewa muda ya miezi 6 kufunga virago za siasa, uachane na mambo ya vyama, uachane na mambo ya siasa, ukae ukule pension yako polepole. Na ukiangalia Mzee Moi, who was the most revered president of Kenya, watu walikuwa wakisikia jina Moi wanatetemeka. Alipostaafu hatukuona Mzee Moi akiaddress hata a nursery school group. Alienda akaketi polepole, hata wale walikuwa na hasira na yeye wakasahau. Mzee akaishi, we buried him as a hero. Mzee Kibaki amestaafu, hakuna hata siku moja tumemwona akiongelesha watu 10 mambo ya siasa, akaenda polepole. Ukiangalia nchi jirani Tanzania, Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, sasa Jakaya Kikwete, wote wamestaafu, hakuna mtu anawasikia. Lakini hapa kuna mdudu inasumbua rais wetu mstaafu, na anahitaji maombi, aambiwe ile heshima alibeba si yake, ni ya Wakenya, and he must protect it for the people of Kenya. Juzi rafiki yangu Kewasis, nimeona aibu sana kuona rais mstaafu anasukumwa na wananchi na anasema usiniguze. That is never expected of a retired president. Alafu anang'ang'ania ati chama. You are the president of the people of Kenya regardless of your party. And you have retired, you must go and stay in peace. So, President Uhuru Kenyatta, this is free advice. It's legal, I'll not send you any fee note. The law says you retire after 6 months, no politics. Please abide by the law. Na wewe mwenyewe ukiwa rais ulisema if Raila and Kalonzo don't leave politics, no pension. Alisema hakusema? Sasa hata mtoto ya ule mtu hutayarisha watu, yeye pia husikia uchungu akitayarishwa. Wazungu wanasema even the circumcised son feels pain. Yangu itakuishia hapo, tukae vizuri.